Sasa hivi ina kikosi kipana, sio tu kikosi kipana katika namna ambavyo timu inapoenda kupata ushindi, lakini kikosi kipana hata katika mechi za fainali. Hii mechi ilikuwa ni message kwenda kwa vilabu vyote vikubwa barani Afrika kuambia Dar es Salaam Young Africans leo hii Jean Baleke yuko nje. Kuna watu ambao ukiwapa nafasi wanakuwa. Mwaka jana tulikosa nafasi kama hizo, mechi na Mamelodi tulikosa mshambuliaji ambaye ni kila, lakini safari hii tunaye Prince Dube, umeona kafungwa, lakini muda sio mrefu tumempa nafasi, kaonyesha ukubwa wake. Kwa nini mimi nilikuwa naililia Dar es Salaam Young Africans? Kwa hiyo hii ni message kwa wana Yanga wote, msimu huu ogopa matapeli, Yanga afungwi. Na kama una mke na mshabiki wa Yanga, msimu huu ukiisha una mke, basi utakuwa na roho mbaya, kwa sababu mfuate mshabiki yote wa Simba au Azam, mwambie tubeti, wewe una mke mzuri, tubeti, utakula mke ndugu yangu.
Una mpango wa kubeti na shabiki?
Mimi niko single, namtafuta mshabiki yote, na natafuta, kuna yule Dr. Hussein, Dr. Mohamed ambaye kafungiwa, kuna yule mzee wa saluti, si kuna mshabiki yote azima. Mwenye mke nataka tubeti pale, tuweke pale. Mimi nina Yanga, wewe una mke, afu tuone. Ujumbe wa Mwijaku mzee wetu ambaye ametoka katika vilabu vya Yanga, wamemwambia kwamba bwana Mwijaku usirudie tena. Na hii ni kauli kwa watu wote, wa Tanzania wote. Hii Yanga sio tu mke, usiibetie chochote, kwa sababu Yanga inafanya matukio makubwa kwa watu wakubwa katika mechi kubwa. Leo hii wananchi tunatamba, tumepata burudani, na safari hii hatuishii hapa. Tunahitaji kwenda kufanya vizuri kimataifa. Hiki kikosi ambacho kimefanyika hapa, na tuliwaambia Simba, nyie mechi yenu imepita, kaeni pembeni. Maanake mkitutazama sisi, mkitazama na klabu yenu, hamtakuja kucheza kwenye ligi. Lakini kutokana na kanuni wamebaki, wameona kuna muda kamera ilikuwa inapeleka upande wa wachezaji wa Simba, walikuwa wanajilaumu, bwana, mimi natamani ningekuwepo pale. Sasa ungekuwepo pale ungecheza wapi na rasta zako kaimbe reggae huko? Niambie ndugu yangu.
Hivi Movich, inakuwa ni shindano la tatu kama sikosei. Mshindi wa kwanza wewe, wa pili Azam, ligi kuu CRDB hivyo hivyo, wa kwanza wewe, hatimaye Ngao wa kwanza wewe, wa pili Azam.
Wazee wetu walisema, kabla sijakujibu, wazee wetu walisema ndege wafananao huruka saa 9 alasiri, jua la utosi. Vilabu vidogo duniani vinacheza katika muda huo. Kwa hiyo Coast pamoja na Simba, kwa sababu ni shirikisho, na uzuri wa shirikisho sisi tulitoka kule, unacheza saa 7, saa 6 kwa sababu wewe una madhara. Kwa hiyo Coast na Simba wamecheza katika lugha yao, na vile ambavyo imekuwepo ndivyo ambavyo wamejichuja. Tuliwapa nafasi ya kusajili, umesajili wachezaji ambao wewe unaona atakusaidia katika ligi yako. Kwa hiyo Simba ana timu mbovu, ana timu nzuri ya kucheza na kina Coast, ana timu nzuri ya kucheza na shirikisho. Ila next time lile goli moja watakuja wajiulize. Leo hii Yanga tumecheza na mwenzetu Azam, ameonyesha kiwango kizuri, tumemheshimu, lakini quality, ubora, usajili mzuri. Sisi tunasajili wachezaji wa miaka 30 walikuwa wanatudharau kuambia unasajili wazee. Ndugu yangu, Real Madrid inachukua ubingwa na ni faza wa club, wa UEFA, kwa sababu wana wachezaji ambao ni wakomavu, hawana wachezaji wadogo. Wewe mzee sauti, njoo njoo ndugu yangu, njoo njoo. Anasema muda eti anawahi kuswali. Kwani sasa hivi saa ngapi? Kuna swala gani sasa hivi saa 3? Ameswa, mimi ni Mkristo, Waislamu mnisaidie. Kuna swala saa 3. Maana namuita njoo tena ananiambia hivi. Unawahi sasa hivi saa ngapi ndugu yangu?
Movich, hizi takwimu za wewe na Azam nafasi ya kwanza ya pili zinatosha kusema mmeua ushindani kati yenu na Simba?
Azam, yes, Azam amejitahidi kwa kiwango alichokionyesha sasa hivi. Kama ataendelea kushikilia bomba, naamini nafasi ya pili msimu ujao atafanya vizuri, kwa sababu amesajili vizuri, lakini bado ana challenge ya kumchallenge Yanga. Ana challenge ya kwa challenge watu wengine nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Azam namna ambavyo wamefanya, mimi nikwambie jana ile baada ya mechi ya Simba na Yanga, nilikwambia mshabiki wa Yanga yoyote ukimwambia anacheza na Azam, anacheza na Simba, anakwambia bwana anacheza na Simba, kwa sababu Simba tumemfunga mara nyingi, ana challenge kubwa. Lakini Azam umeona hiyo game kafungwa goli 4, lakini katuuliza maswali.
Mimi tu twende vizuri, twende vizuri.
Wewe umefungwa mara ngapi?
Mechi ya Simba na Azam ipi ilikuwa ngumu?
Wewe nafasi ya ngapi?
Mechi ya Simba na Azam pale Gamondi sasa.
Ya Azam ngumu.
Ya Azam uko umeshinda 4.
Ngumu.
Wewe vipi bwana wewe?
Kushinda nafasi nne sio ubovu.
Wewe unafanya masiara nini?
Wewe hujashinda.
Simba ndio ilikopo mechi yako ngumu, na leo mimi nimekuja hapa uwanjani nilikuwa nategemea baada ya game ngumu ulikopo umecheza na Simba leo labda utakuwa ubwete, lakini bahati nzuri kikosi chako kiko vizuri, kwamba uko vizuri.
Wewe Asante. Ngoja useme kwenye kikosi changu.
Ona ndio.
Mimi tunazungumza kwa fact.
Lakini tukisema kwamba Simba na Azam, wale Azam nikikutana nao na hata tano wale hawana timu.
Hatupendi kubishana. Sawa, zamu yangu. Twende kwa fact. Ndugu mtazamaji wa media ambazo ziko hapa. Mwaka jana nimecheza na Simba mechi ngapi?
Mechi mbili
Umefanyaje katika mechi mbili?
hizo za mwaka jana kutoka mwaka huu. Mwaka huu sisi tumeanza upya.
Ngoja nikusaidie.
Sisi tumeanza upya.
Atarusha huyu atarusha ngumi.
Hakuna
Sasa pia nani
Ngoja, nafasi ya pili katika ligi ni nani?
njia. Nafasi ya pili Azam.
Wewe nafasi ngapi?
Nani mimi nafasi ya tatu, lakini si umeona shughuli yake? Si magoli, kwani pointi kuna tofauti?
Yale. Yanga mwaka jana sisi na Azam tumecheza mechi ngapi?
Pointi kuna tofauti. Kwani hapa mnazungumzia ligi ya mwaka jana au mwaka huu?
Tumefanyaje?
Wewe unazungumzia mwaka huu.
Haya, tumeenda katika fainali ya FA ilikuwaje? Tumeshinda matuta. Huyu alishafika hatua ya matuta na Yanga.
Nani?
MOVICH?
Nani? Si wewe umecheza na mimi juzi, mbona unazungumzia zilizopita?
Huyu Simba alishafika hatua ya matuta. Haya, poa.
Kwani mimi nimesha kupiga tano pia?
Juzi Alhamisi.
Nani?
Kwani nataka
Haya, sawa. Alhamisi tumecheza. Mimi na wewe ulifanyaje?
Si umeona Israel Mwenda umebebwa na refari.
Umefanyaje? Umecheza fainali?
Umebebwa na refari.
Refa alibeba mechi gani?
Hii hapa juzi.
Kwa goli ngapi?
Goli ile pale na Israel Mwenda siko ya nani kijiji.
Okay, mimi nakubali, mimi ni mtu wa mpira. Nakubali ile ya Kijiri ilikuwa penalti.
Ile kwa penalti sio penalti.
Ya Aziz Ki
Sio penalti.
offside, ya Pacome ile offside.
Penalti ipi? Offside wewe huwezi kuiona kita kwenye majukwaa.
Ndugu yangu, kuvaa sanda haimaanishi kama wewe mfu.
Mtu hata kizidi bega na offside.
Huyu kavaa sanda ila mfu.
Hakuna. Sasa mimi labda nikuulize.
Sisi Simba tumemfunga mara nyingi na tutamfunga mara nyingi.
Sikiliza basi. Sikiliza.
Kama anabisha alete timu sasa hivi.
Sio hivyo. Yaani mimi wewe hapo. Tena naomba uchukue namba yangu. Mechi inafuata ya ligi kuu ile tarehe 17 mwezi wa 10. Yaani wewe huwezi kutufunga.
Ni nyota.
Hakuna kitu kama hicho.
Subiri ni mchezo unaokuja. Umecheza juzi.
Juzi si umeona shughuli yake?
Shughuli umeshinda.
Shughuli yake wewe. Wewe umeshinda, umeomba po.
Umeshinda.
Mimi timu yangu yote mpya ile pale. Timu yangu yote mpya.
Umeshinda.
Timu yangu yote mpya ile pale.
Timu yake mpya.
Wao wazee wako umewajaza ile pale.
Sasa timu mpya ule wasajili wa kuanza basketball au netball?
Sasa ndio maana wana muunganiko timu si haina miezi miwili.
Si mtu mbona mimi nimemsajili Chama? Mbona mimi nimemsajili Dube na akakufunga?
Hasa kama Chama kaingia dakika. Chama kaingia dakika.
Mbona mimi nimemsajili Duke Abuya?
Wewe mchezaji unamtaja Chama mchezaji.
Kumbushe wachezaji 8.
Chama mchezaji. Chama mchezaji wewe unamtaja
Ukachukua ubingwa.
Wewe sasa hivi unasema wachezaji wangu wapya.
Chama. Chama Chiba yule.
Umewasajili wachezaji gani?
Nani? Debora, hujamuona Debora?
Ana kombe nane.
Debora Fernandez.
Kacheza mechi yote nzima.
Hatari yule. Wewe mwenyewe Aucho yule pale aliomba po. Wewe unafanya masiara nini?
Bwana, watazamaji watakuwa wamejua huyu point ana, ila anataka kuleta upinzani.
Hakuna hiyo kauli yako uliyosema ya Simba na Azam.
Sisi na Azam, Azam mgumu kuliko Simba.
Simba ni bora kuliko Azam. Hakuna kitu kama hicho.
Chukua maneno yangu, huyu tutamfunga mpaka aseme basi.
Huwezi kushinda nne kwa timu bora bwana wewe.
Juzi tumecheza naye 8-8, tumemfunga goli 5, tukamfunga goli 2, tukamwongeza na goli 1.
Si duka ile umeona wachezaji wa lakini wewe Simba Nure uko wapi sasa?
8 na sasa hivi anasema duka la mtu wa mpira. Ah, umeona?
Si umemwonga mtoto wako
Juzi Aishi Manula akacheza. Duka mwingine nani?
umeshinda ngapi?
Inonga juzi kacheza.
Umeshinda ngapi? Moja ngapi?
Kidude kidude, ukitoa mimba unaenda kuzaa, itegemei mimba inaingia vipi?
Dude wapi bwana?
Huyu vipi huyu?
Hamna.
Ndugu.